Diamondplatnumz ameweza kumpa zawadi mama yake. Tunafahamu kwamba moja kati ya mwanamke ambaye amebarikiwa sana, yani kwa kupata mtoto ambaye anafanya vizuri kwenye muziki ni Mama Diamondplatnumz. Na Mama Diamondplatnumz ameweza kuonyesha ni jinsi gani ambavyo aliweza kumlea Diamondplatnumz katika makuzi ambayo huenda mpaka sasa Diamondplatnumz ameweza kufika kwenye level hizi, na ndio sababu ambayo inasababisha Diamondplatnumz aweze kumpenda sana mama yake. Kuna story kubwa sana hapa kuhusiana na Mama Diamondplatnumz, Diamondplatnumz, lakini pia baba yao, yani Baba Diamondplatnumz. Sasa Diamondplatnumz ameweza kumzawadia mama yake hoteli ambayo ilikuwa ni moja kati ya hoteli ambayo imekuwa kubwa sana, imezungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya Diamondplatnumz kuweza kuwaonyesha watu kwamba ana hoteli kubwa na nzuri ambayo huenda ni ya kufanyiwa marekebisho ya hapa na pale na ikaendelea kufanya kazi. Na kiukweli nadhani uliiona pia hoteli hiyo ambayo ilitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa baada ya Diamondplatnumz kuweza kuitambulisha hoteli hiyo, ameweza kuweka wazi kuhusiana sasa na umiliki wa hiyo hoteli, au tunaweza tukasema usimamizi wa hiyo hoteli. Tunafahamu kuna mameneja, kuna vitu kama hivyo, kuna mtu ambaye anakuwa top of the top, na Diamondplatnumz ameonyesha hilo kwa kuweza kumchagua mama yake. Furaha iliyoje! Na kiukweli kitu ambacho watu wengi wamezidi kukizungumza kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Diamondplatnumz kushindwa kumsaidia baba yake. Tunafahamu baba yake amekuwa ni baba ambaye sometimes tunamuona kwenye media tofauti tofauti analia, analalamika hali ngumu na mambo yamekuwa hayaeleweki kuhusiana na baba yake. Lakini ukijaribu kufuatilia maisha ya Diamondplatnumz ni maisha ambayo yamekuwa mazuri sana. Mama yake na Diamondplatnumz anaenjoy maisha, hakuna kitu ambacho kinakosekana kwenye familia ya Diamondplatnumz. Yani tunaongelea sasa baada ya Diamondplatnumz kuweza kufanikiwa hata kile ambacho amekitafuta kwa muda mrefu sana, ni zaidi ya miaka 10 Diamondplatnumz yupo kwenye game ya muziki na ameweza kuyapata mafanikio, na asilimia kubwa ya matunda ya Diamondplatnumz anayafaidi mama yake. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamondplatnumz aliweza kuthibitisha na kusema kwamba hoteli hiyo sasa rasmi itakuwa inasimamiwa na mama yake. Tunafahamu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliweza kuweka wazi na kusema kwamba tarehe 24 shughuli zote ziendelee, ila tu kwa kuendelea kufuata taratibu. Lakini pia John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye pia ameweza kutoa tamko rasmi la baadhi ya vyuo kuweza kufunguliwa, lakini pia form 6 kurudi shule na taratibu zingine ziweze kuendelea, kwa sababu watu wameshindwa kukaa na kuvumilia kwa sababu gonjwa hili haliishi. Lakini pia ukifuata tu zile taratibu ambazo tunaambiwa na madaktari, unaweza ukaendelea kusurvive ukaishi vizuri tu na usilipate hili gonjwa. Sasa Diamondplatnumz baada ya kauli hiyo kutoka, ameweza kuandika na kusema kwamba Mama Diamondplatnumz, sasa nafikiri kuanzia tarehe 24 utaanza kukusanya pesa zako ndogo ndogo kwenye hoteli yako, na hii ikionyesha wazi kabisa kwamba ameweza kumkabidhi kila kitu kuhusiana na hoteli hiyo ambayo ni ya kwake. Kitu kinaweza kikawa ni cha Diamondplatnumz, lakini msimamizi mkubwa anaweza akawa ni mama yake, kwa sababu unapokuwa na miradi mikubwa mikubwa, miradi tofauti tofauti, inaweza ikawa ngumu sana wewe kuweza kuisimamia yote, na ndio maana kunakuwa kuna marafiki, ndugu wa karibu ambao wanaweza kukusaidia. Na Diamondplatnumz ameonekana kumchagua sana mama yake. So kuna baadhi ya watu wameanza kuongea labda huenda hii ndio sababu ambayo inamfanya Diamondplatnumz ashindwe kuoa. Kwa nini? Kwa sababu kunakuwa kuna mali nyingi sana ambazo anazimiliki na huenda wanaogopa kufanya hivyo, yani kufunga ndoa na kuweza kufanya sasa mtu ambaye anaweza akamiliki baadaye mali hizo, wanaweza wakapoteza baadhi ya vitu kutokana na, tunafahamu sheria za mwanamke ambaye umemuoa, lazima kutakuwa kuna mgawanyo wa mali, lakini pia kutakuwa kuna vitu baadhi yeye pia anaweza akasimamia na mambo yakawa yanaendelea katika maisha. Na sasa watu wakarudi nyuma wakaanza kuzungumza kuhusiana na Diamondplatnumz kuanza kuachana na Tanasha, afu baadaye tumeona kuhusiana na Kumkabidhi mama yake hoteli hiyo yenye ghorofa nyingi ambayo sasa ni mali kubwa sana ambayo ameweza kukabidhiwa. Na hii inatokana na baada ya Diamond Platnumz kuweza kuclear na kusema kwamba yeye na Tanasha hawako pamoja. Kwa kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa nyuma ya carpet. Watu wengi wanatamani sana kufahamu kuhusiana na hiki, kwa nini Diamond Platnumz mpaka leo hajaoa, na wengi wamekuwa wakimtupia maneno makali sana mama yake na Diamond Platnumz kuwa huenda yeye ndio chanzo. So ni stories tu ambazo wamekuwa wakizizungumza na wengi wanakuwa wanatoa maoni yao kutokana na kile ambacho kinaonekana kwa macho, na wanashindwa kuelewa labda nani mwenye matatizo hapa katikati na kitu gani labda kinaendelea. Mengi waga tunawaachia wao, lakini kwa haya ambayo yanaonekana mara nyingi tunapenda kuyazungumzia kwa sababu ni mambo ambayo ni ya kijamii, na watu wengi wanauliza kwa nini mnapenda kuzungumzia labda stories za wasanii na vitu kama hivyo. Nikukumbushe tu kwamba hawa ni vioo vya jamii, na siku zote kioo cha jamii anapofanya kitu chochote kinakuwa kina attract kwa mashabiki, lakini pia wananchi wanakuwa wanakifuatilia. Kwa hiyo ikiwa anafanya vizuri, pia kuna baadhi ya watu wataiga mazuri. Sasa ikiwa anafanya mabaya, kuna baadhi ya watu watazungumza. So kwa hiki ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz, tunaweza tukasema hongera sana, tumpongeze. Lakini watu wanahoji kuhusiana na baba yake na Diamond Platnumz, kwa nini amekuwa hasaidiwi kwa asilimia ambazo anafanyiwa mama yake na Diamond Platnumz? Hili ni swali ambalo kiukweli mashabiki wameweza kutoa comments zao, wamekuwa wakijiuliza. Tunafahamu kwamba baba amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanazunguka kwenye media, kama nilivyokuambia, anakuwa anaomba sometimes misaada, sometimes tunamuona anaumwa sana. Lakini kuna kipindi tulimuona Diamond Platnumz ameweza kumuita kwenye Wasafi TV, wakawa wamezungumza mambo yote yameisha. Lakini baadaye tena tunamuona baba interviews ambazo angekuwa anafanyiwa, basi angekuwa hazungumzi lolote kuhusiana na chochote kile ambacho kinaendelea kwenye hali yake ya kiafya, kiuchumi na vitu kama hivyo. Kitu kigumu ambacho kinawafanya mashabiki wengi washindwe kuelewa ni kwamba Diamond Platnumz anajiweza vizuri kabisa, lakini kwa nini anashindwa kutoa ile support ya 100% kwa baba yake mzazi, na tukaacha kuona hizi story ambazo zimekuwa akifanyiwa baba yake, akihojiwa, akizungumza haka. In case tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ameshawahi kuzungumza kuhusiana haya, lakini baba yake pia amekuwa akiendelea kuzungumza. Lakini kikubwa ni kwamba mama yake na Diamond Platnumz ameweza kupatiwa umiliki sasa, ameweza kukabidhiwa kabisa hoteli hiyo ambayo ni moja kati ya hoteli ambayo imekuwa ikizungumziwa sana, na tuliona jinsi ambavyo inaonekana, muonekano wake unaweza kuuona hata wewe pia ni muonekano mzuri sana, lakini ni hoteli ambayo pia inaweza ikamuingizia kipato kikubwa pia Diamond Platnumz, lakini kwa sababu amekabidhiwa mama yake, maisha yanazidi kuendelea. Swali kubwa ndio kama hili, maisha ya baba yake na Diamond Platnumz yanakuwa magumu kutokana na nini? Hapa mashabiki ndio wamekuwa wakihoji, wanatamani sana kufahamu kitu gani ambacho kinasababisha tusione ile misaada ambayo labda Diamond Platnumz anaifanya kwa watu wengine, kama vile kuweza kuwalipia watu kodi. Unajua amefanya hivyo ni kitu kizuri sana, watu wamempongeza. Of course ni kitu ambacho kiukweli lazima tuendelee kusema kwa kile ambacho amekifanya kizuri, makofi mengi sana kwake. Lakini kwa hiki ambacho kimekuwa kikiwaumiza sana watu vichwa, kwamba kwa nini baba Diamond Platnumz amekuwa katika hali ambayo sio nzuri, amekuwa katika hali ambayo yani inakuwa kama kuna kitu fulani hivi kinakosekana, na watu wamekuwa wakiona hii kwa sababu amekuwa akifanyiwa interview. Kuna interviews nyingi sana amekuwa akifanyiwa, hata karibuni hapa tumeona interview ambayo alifanyiwa, amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz kumsaidia, vitu vingi sana amezungumza kuhusiana na maisha yake na nini, yani kuna mambo mengi, yani kuna vitu ambavyo ukijaribu kuangalia jinsi ambavyo anakuwa anazungumza baba yake na Diamond Platnumz, of course utakuwa unapata kitu, unaona kabisa hapa kuna kitu kinakosekana. Lakini yote haya yamekuwa yakizungumzwa na mashabiki wengi wamekuwa wakimtupia sana maneno makali mama yake na Diamond Platnumz, kwa sababu inaonekana wazi kwamba Diamond Platnumz anamsikiliza mama yake, na inaonekana pia mama yake wanaendana sana. Yani Unakuta katika maisha ya kifamilia unakuta sometimes mtoto wa kiume anapendana sana na mama na mtoto wa kike anapendana sana na baba. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo mapenzi ya Diamond Platnumz mama yake amekuwa makubwa, na hapo watu wamekuwa wakimtupia maneno makali kama nilivyokuambia mama yake, kwa sababu yeye ndio mtu wa mwisho inaonekana kwa Diamond Platnumz. Ikiwa mama Diamond Platnumz anaweza akasema labda tumzawadie nyumba babako, inaweza ikawa ni rahisi zaidi kwa Diamond Platnumz kufanya kuliko kwa Diamond Platnumz yeye mwenyewe kufanya. Ni maoni ambayo watu wamekuwa wakiyazungumza kwenye mitandao ya kijamii, wamekuwa wakijaribu kufikiria labda inakuwa katika namna hii. So ni kitu ambacho kiukweli kikubwa sana ambacho kimezidi kuwaumiza mashabiki, lakini hii ni kitu ambayo pia imeweza kuwafanya watu wengi wakawa wanatengeneza chuki ndogo ndogo. Kama nilivyokuambia, hawa ni ma celebrities ambao wamekuwa wakifanya vizuri nchini Tanzania, lakini pia Afrika Mashariki wamekuwa wakifuatiliwa sana. Lakini kubwa ndo hilo ambalo Mama Diamond Platnumz ameweza kukabidhiwa hoteli hiyo ambayo atakuwa anaimiliki yeye. Una maoni gani kutokana na hiki ambacho ameweza kukifanya Diamond Platnumz kwa kumkabidhi mama yake mzazi hoteli hiyo ambayo ni ya kifahari na kuweza kuendeleza biashara hiyo ya Diamond Platnumz? Dondosha komenti yako hapo chini, lakini kwa wewe ambaye hauja subscribe, ukisubscribe utakuwa mjanja wa kwanza wa kuendelea kupata update zote ambazo sisi tunakuletea kila siku.